Kwa nini niko hapa? Yeremia 1:5. Tuna watu ambao wanalala, wanaamka, wanakula, wanaenda kazini, wanarudi, wanalala mpaka kesho tena. Maisha yao yote yamepimwa kwenye ratiba iliyozoeleka, ni kuamka asubuhi, kunywa chai, kwenda kazini, kurudi nyumbani, kula, kulala. Mwisho wa siku amekufa, imeishia hapo. Ila kuna mwamba mmoja anaitwa Michael Faraday. Michael Faraday amesema nataka kuleta kitu kipya duniani. Nataka kuleta mwanga duniani. Nafanyaje? Michael Faraday amejaribu majaribio mengi sana mpaka anakuja kugundua issue ya taa hizi kuwaka, umeme. Hebu waza mwamba angekuwa na ratiba ya kulala, kula, kuamka, kulala tena. Tusingekuwa na umeme. Mungu ameweka mahazina mengi huku ndani kwetu kwa ajili ya watu, lakini tumejipuuza, tumejifananisha na watu wengine. Yaani unajua ndio umemaliza hapo, kumbe ndio kwanza hujaanza. Sisi wengi hapa ni mabikra tu, hatujatoa vile vitu Mungu ametupa. So bado ni mabikra, bado ni mabikra. Hebu umewahi kuwaza Mwamposa umati ule wote ambao anauongoza? Mimi sitaki kujua yeye ni mtumishi wa Mungu kwa kweli sio wa kweli, sitaki kujua, ingawa vitu vingi sikubali naye. Nimeona fundisho lake jana anasema mfungulie mumeo pombe sio shida, sio na nini. Nikasema hili nalo la kipuuzi, kaachana nalo. Lakini nazungumza tu kama mtumishi wa Mungu. Hii ya kusema mfungulie mume wako pombe, tena mshukuru kabisa, bora sasa hivi unywe kula na nywe hapa. Pepo hata kuingilia kwa kumfungulia pombe, ni mafundisho ya kipuuzi, tuacha nayo. Narudia point yangu hii. Ule umati wote ambao anauongoza, umewahi kuwaza angevunjwa moyo na mpuuzi mmoja akakubali, ule umati ungekuwa umepotea sasa hizi. Hebu waza kwa mfano mke wake, kwa sababu si mtu wa karibu, mke wake angemwambia, bwana, unatafuta nini? Tufanye biashara, tuwe na maisha, tuishi, tuwe watu wa kusafiri. Tusingekuwa na Mwamposa leo. Kuna watu wamepata watoto kupitia pale, wasingepata watoto. Lakini kwa sababu alijua ni nani, akafocus kwenye kile cha kwake. Ambaye alikubali kuambatana naye, aliambatana naye. Ambaye hakukubali kuambatana naye, aliachana naye. Akafocus na nini? Na utumishi. Sasa hivi tuna Mwamposa yule pale. Waza angekuwa hajamsikia Mungu. Waza angekuwa hakufocus, tusingekuwa naye. Gwajima, unadhani hana vita? Anavyo. Waza kitu la mbinguni Gwajima, jasusi la mbinguni, angesikiza maneno ya watu kuvunjwa moyo, tusingekuwa naye. So na wewe umejiona wewe ni mdogo kwa sababu ndivyo unavyojiona. Yaani uko hivyo kwa sababu ndivyo unavyojiona. Niamini mimi, mkiamua hata leo, ukisema nataka mwisho wa mwaka huu niwe na nyumba yangu. Mwisho wa mwaka huu kuna aina ya maswali ukijiuliza, ukipata majibu ukiyafanyia kazi, mwishoni mwa mwaka tunafunga mwezi wa 12, una nyumba yako. Inawezekana kabisa, inawezekana. Kwani kwa mfano kuuliza swali moja, ghafla Mungu akusemeshe, kwambie unajua unahangaika kwa sababu tu hujasikiliza. Toka hapa nenda Chunya, kachimba madini. Unaenda hapo unagusa mgodini tap, mwezi mmoja tu hela hii hapa. Hujajenga. Lakini umesikia sauti ya nani? Ndio maana akakwambia jiulize chanzo chako ni nini? Kwa sababu chanzo kitakupa taarifa sahihi. Sio kama unanielewa vizuri. Chanzo ndio kinajua wewe umekuja kufanya nini, kwa sababu ndio kimekuleta. Asheri, Mungu ndio anajua wewe unafaa wapi. Usimwambie Mungu unafaa kwenye uponyaji. Wewe ndio umemleta hapa. Yeye ndio amekuleta. So yeye anajua ana matumizi na wewe wapi. Shida ni kwamba nikimwona mtumishi wa Mungu John pale amwambia mtu amepona, na mimi natamani kwenye crusade yangu niombe mtu amepona, kumbe sio eneo langu. Matumizi ya Mungu kwangu ni hubiri injili tu watu waokoke. Issue ya uponyaji niachie wengine, mimi nakomaa nayo, napoteza time. So Yeremia 1:5 inasemaje? Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu huyu anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana sasa sisi ni matokeo ya tulivyokuwa kwa Mungu wetu kabla hata hatujaingia kwenye matumbo ya mama zetu. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Yaani kabla hata kwenye tumbo hujaumbwa mimi nalikujua. Na nimekuleta lengo langu hasa uwe nani? Nabii wa mataifa. Waza Mungu amekuleta Asheri uwe kitu fulani, wewe haupo kwenye hicho. Alafu unasema mbona mimi si shine? Utashineje out of your light place? Umuhimu wa kujuana na chanzo au kuungana na chanzo ambacho ndio Mungu mwenyewe, ili usistruggle. Hatutengenezi mapurpose ya life, hatutengenezi makusudi ya maisha, tunagundua lipo. Ila tukiwa ligundue kwamba kumbe mimi sio mwinjilisti, kumbe mimi ni mwalimu, uanze kufundisha hapo.
Ndio maana tunasemaga Mwalimu Mwakasege, mbona yeye haongei? Watu wanatekwa, yeye yuko kimya. Sio eneo lake. Sio eneo lake, ambaye kwenye eneo lake, yeye ni mwalimu. So atakemea vya kwenye eneo lake kwa sababu inamhusu. Haumii watu kutekwa, anaumia. Lakini kichofanya mjue wewe sio kukemea watu kutekwa, ni anafundisha. Swala la pili muhimu ni hilo. Kwa nini niko hapa? Jiulize, ni mwaka wa pili huu nafanya biashara hii hii. Yaani nilichobadilisha ni shati tu. Tukiachilia mbali kodi ya nyumba naolipa, nilichobadilisha ni nini sasa jamani? Ni mapazia tu. Eti miaka miwili nilichobadilisha ni nilichofanikiwa kufanya ni mashati mawili mapya nilionunua. Kwani niko hapa? Kwani niko hapa? Mbona nimekwamia hapa? Shida ni nini? Ni maswali najiuliza. Maswali haya yana define maisha yako kamili. Mhubiri 12:13. Ili somo nitaendelea nalo wakati mwingine kwa kwenda ndani zaidi, part 2. Huu ni mwanzo tu. Mhubiri 12:13. Ndiyo. Ndiyo. Nawe. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu. Yaani imagine unafika kuambiwa mche Mungu nao uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. So mtu yote astawi anapaswa vitu vingapi? Viwili. Mche Mungu. Cha pili, shika nini? Amri zake. Amekwambia omba upako? Mche Mungu, shika amri zake, ndio chanzo chako. Ukimuuliza baba, kwa nini umeleta hapa? Atakwambia why am I here? Kwa nini niko hapa? Why am I here? Apostle, kwa nini huko Mwanza saa hii? Unadhani huko hapa kwa ni mistake? Mungu alijua. Uko hapa kwa sababu. Uko hapa kwa sababu. Tumeshindwa kuanza huduma kwa sababu hatujajiuliza haya maswali. Mimi ni nani? Ukishajua wewe ni nani utatulia. Natokea wapi? Chanzo changu ni nani? Watu wa aina ya chanzo changu wanafanyaga nini? Alafu cha tatu, kwa nini niko hapa? Hiyo kwa nini niko hapa ndio purpose ya life. Yaani ndio purpose, kusudi la maisha. Kwa nini niko hapa? Niko hapa ili nitimize nini? Kwa nini nimefungua biashara? Lengo langu hasa ni nini? Ni ajabu kwamba kuna mtu ana biashara, ila muulize lengo lako ni nini, atakwambia tu nishike hela. Hiyo biashara haiwezi kuendelea. Lazima na malengo. Na nimefungua biashara inisaidie kujenga nyumba, inisaidie kumiliki kile na kile, nikamilishe kile na kile na kile. Na ndio maana ukiona havikamiliki utajiuliza nafanyaje vikamilike? Haleluya. Haujaletwa duniani ushindane. Umeletwa ukimbie mbio zako. Ndio maana Mtume Paulo anasema hivi, nimevipiga mwendo wa kwake. Hashindani na mtu. Kwa lugha nyepesi ningekuwa naongea kimombo ningesema you were not brought here to compete. Hujaletwa ushindane. You were brought here to complete the assignment or the mission. Hujaletwa ushindane, umeletwa ukamilishe kusudi fulani. Na anayejua kwa nini uko hapa ni mwenye matumizi na wewe. Nani mwenye matumizi na wewe? Aliyekuleta, hujajileta. Hebu waza asubuhi Mungu akiwapa watu pumzi ya kuamka, ile state, ile wake up, ile ya uwezo wa kuamka kutoka ndotoni, hajakusahau. Eti amekukumbuka na wewe. Alafu unatokea huko nje, anatokea mtu mmoja tu anakuambia huendi popote, na unaamini huendi popote. Wakati chanzo chako amekupa pumzi ya uhai, akijua kabisa unastahili kuendelea kuishi. Niliwahi kukutana na mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, Dennis, kwa mtindo huu wa injili unaenda nao wa kuwafokea watu na kuwaambia tu waombee, wajiombee wenyewe, na kuhakikishia hautasikika popote, hata redio ukienda utakosa hela za kulipia redio. Nikamwambia kwa nikamwambia watu wanataka faraja, waambie njoo nikuombee. Hivi ninavyoongea hana kanisa. Alijenga mara ya kwanza likabomoka. Mara ya pili ikabomoka tena akaacha. Mara ya tatu akawafuata washirika wale walikuwa wanaongoza, tayari wako kwenye makanisa mengine. Akaanza kuambia Mungu amenituma mniwezeshe tujenge kanisa. Wakamjibu majibu mabaya, akaja kutafuta msaada kwangu. Jibu la kwanza mmoja alimwambia, ungekuwa na Mungu wa kweli angekuambia kwa nini kila kanisa unalojenga linadondoka. Wiki nilisikia shuhuda ya wafanyabiashara watatu ambao walimfukuza kijana mmoja alikuwa anahubiri Injili maeneo ya Njombe Njombe huko. Walipigwa mapigo wote, wote watatu. Kila mtu alikuwa anahubiri tu Injili anaondoka zake, anahubiri Injili anaondoka zake, wakasema wanatupigia kelele, wakamtimua pale. Baada ya muda duka la mmoja likaungua, nyumba ikaungua, wa pili naye kichaa ghafla, wa tatu naye akawa anafuatwa na watu, bwana wewe tengeneza mtoto jamaa, tafuta kila kona, dogo hajapatikana, kila kona dogo hajapatikana. Kumbe alikuwa ni Mungu kwa njia ya mwanadamu. Mama ambaye alikuwa anafurahia yule kijana kuwepo pale anampa sadaka, akiulizwa mama umemtoa wapi? Anasema mimi sijui, alikuwa anapita tu pale nyumbani. Nikamwambia huyu unakuja kuhubiri pale. Imagine jamaa alikuwa anahubiri, wakamfukuza, wakamwambia unatupigia kelele. Wamepigana na chanzo. Duka limeungua, nyumbani pameungua, mmoja amekuwa kichaa, mwingine anakonda kila leo bila sababu, stress, hajui nini kinakuja mbele yake. Si ndio? So usikubali maneno ya watu yakuvunje moyo. Umekusudia kufanya kitu, hakikisha tu na chanzo chako. Amekupa amani ya moyo, nenda kafanye. Kuna kitu Mungu ametupatia wanadamu wote, kasoro wale ambao wamekufa, yani dhamira zao zimekufa. Mtu akikudanganya, kuna instinct huko ndani inakwambia jamaa anadanganya. Unafika kitu fulani. Hata kama usimwambie, unajua huo ni uongo. Kuna namna una feel. So Mungu akikusemesha kitu kwamba, au ukipata maono fulani, kama ni ya Mungu, unajua kama wewe ni mtu wa Mungu, unajua hiki ni Mungu ananipa. Kuna amani ya moyo, na hiyo ni bora kuliko chochote. Swali la nne, hivi naweza kufanya nini? Jiulize hili swali. Hivi naweza kufanya nini? Jiulize wewe, naweza kufanya nini? Jambo gani ambalo naweza nikalifanya bila kutumia nguvu? Naweza kufanya nini? Jiulize hapo ulipo, hata wewe sasa hivi unavyoongea. Hivi mimi ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya afu nakifurahia? Ni jambo gani ambalo naweza nikalifanya afu nikalifurahia? Ni jambo gani? Mimi naambia kila siku hapa, maisha yangu mimi ni huduma. Hata unipe shilingi ngapi siachi. Hata unipe hela zote unazojua wewe. Ukiniambia niache kazi ya Mungu siachi. Bora baki na hela zako. Kwa sababu this is what I'm enjoying doing. Hiki tunafurahia kukifanya. Napata mshahara, sipati mshahara kutokea hapa, lakini I'm happy. Na duniani kumbuka watu wanatafuta nini? Amani ya moyo. Unajua kuona mwanamke anaacha tajiri anamfuata bodaboda ambaye hana chochote. Wapo, anatafuta nini kule? Amani. Amani. Tuna watu ambao wanalala, wanaamka, wanakula, wanaenda kazini, wanarudi, wanalala mpaka kesho tena. Maisha yao yote yamepimwa kwenye ratiba iliyozoeleka. Ni kuamka asubuhi, kunywa chai, kwenda kazini, kurudi nyumbani, kula, kulala. Mwisho wa siku amekufa, imeishia hapo. Ila kuna mwamba mmoja anaitwa Michael Faraday. Michael Faraday amesema nataka kuleta kitu kipya duniani. Nataka kuleta mwanga duniani. Nafanyaje? Michael Faraday amejaribu majaribio mengi sana mpaka anakuja kugundua issue ya taa hizi kuwaka, umeme. Hebu waza mwamba angekuwa na ratiba ya kulala, kula, kuamka, kulala tena. Tusingekuwa na umeme. Mungu ameweka mahazina mengi huku ndani kwetu kwa ajili ya watu, lakini tumejipuuza, tumejifananisha na watu wengine. Yaani unajua ndio umemaliza hapo, kumbe ndio kwanza hujaanza. Sisi wengi hapa ni mabikra tu, hatujatoa vile vitu Mungu ametupa. So bado ni mabikra, bado ni mabikra. Hebu umewahi kuwaza Mwamposa umati ule wote ambao anauongoza? Mimi sitaki kujua yeye ni mtumishi wa Mungu kwa kweli sio wa kweli. Sitaki kujua, ingawa vitu vingi sikubali naye. Nimeona fundisho lake jana anasema mfungulie mumeo pombe sio shida, sio na nini. Nikasema hili nalo la kipuuzi, kaachana nalo. Lakini nazungumzia tu kama mtumishi wa Mungu. Hii ya kusema mfungulie mume wako pombe, tena mshukuru kabisa, bora sasa hivi unywe kula na nywe hapa. Pepo hata kuingilia kwa kumfungulia pombe, ni mafundisho ya kipuuzi, tuache nayo. Narudia point yangu hii. Ule umati wote ambao anauongoza, umekuwaza angevunjwa moyo na mpuuzi mmoja akakubali, ule umati ungekuwa umepotea saizi. Hebu waza kwa mfano mke wake, kwa sababu si mtu wa karibu, mke wake angemwambia bwana, unatafuta nini? Tufanye biashara, tuwe na maisha, tuishi, tuwe watu wa kusafiri. Tusingekuwa na Mwamposa leo. Kuna watu wamepata watoto kupitia pale, wasingepata watoto. Lakini kwa sababu alijua ni nani, akafocus kwenye kile cha kwake. Ambaye alikubali kuambatana naye, aliambatana naye. Ambaye hakukubali kuambatana naye, aliachana naye, ikiwepo na mke wake pia. Aliachana na mke wake. Akafocus na nini? Na utumishi. Sasa hivi tuna Mwamposa yule pale. Waza angekuwa hajamsikia Mungu. Waza angekuwa hakufocus, tusingekuwa naye.
Gwajima, unadhani hana vita? Anavyo. Waza kitu la mbinguni Gwajima, jasusi la mbinguni, angesikiza maneno ya watu kuvunjwa moyo, tusingekuwa naye. So na wewe umejiona wewe ni mdogo kwa sababu ndivyo unavyojiona. Yaani uko hivyo kwa sababu ndivyo unavyojiona. Niamini mimi, mkiamua hata leo, ukisema nataka mwisho wa mwaka huu niwe na nyumba yangu. Mwisho wa mwaka huu kuna aina ya maswali ukijiuliza, ukipata majibu ukiyafanyia kazi, mwishoni mwa mwaka tunafunga mwezi wa 12, una nyumba yako. Inawezekana. Kabisa inawezekana. Kwani kwa mfano kuuliza swali moja, ghafla Mungu akusemeshe, akwambie unajua unahangaika kwa sababu tu hujanisikiliza. Toka hapa nenda Chunya, kachimba madini. Unaenda hapo unagusa mgodini tap, mwezi mmoja tu, hela hii hapa. Hujajenga. Lakini umesikia sauti ya nani? Ndio maana akakwambia jiulize chanzo chako ni nini? Kwa sababu chanzo kitakupa taarifa sahihi. Sio kama unanielewa vizuri? Chanzo ndio kinajua wewe umekuja kufanya nini, kwa sababu ndio kimekuleta. Asheri, Mungu ndio anajua wewe unafaa wapi. Usimwambie Mungu unafaa kwenye uponyaji. Wewe ndio umemleta hapa. Yeye ndio amekuleta. So yeye anajua ana matumizi na wewe wapi. Shida ni kwamba nikimwona mtumishi wa Mungu John pale amwambia mtu amepona, na mimi natamani kwenye crusade yangu niombe mtu amepona, kumbe sio eneo langu. Matumizi ya Mungu kwangu ni hubiri injili tu watu waokoke. Issue ya uponyaji niachie wengine, mimi nakomaa nayo, napoteza time. So Yeremia 1:5 inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Angalia hiki kitu hapa. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu huyu anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana sasa sisi ni matokeo ya tulivyokuwa kwa Mungu wetu kabla hata hatujaingia kwenye matumbo ya mama zetu. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Yaani kabla hata kwenye tumbo hujaumbwa mimi nalikujua. Na nimekuleta na lengo langu hasa uwe nani? Nabii wa mataifa. Waza Mungu amekuleta Asheri uwe kitu fulani, wewe haupo kwenye hicho. Alafu unasema mbona mimi si shine? Utashineje out of your light place? Umuhimu wa kujuana na chanzo au kuungana na chanzo ambacho ndio Mungu mwenyewe, ili usistruggle. Hatutengenezi mapurpose ya life, hatutengenezi makusudi ya maisha, tunagundua lipo. Ila tukiwa ligundue kwamba kumbe mimi sio mwinjilisti, kumbe mimi ni mwalimu, uanze kufundisha hapo. Ndio maana tunasemaga Mwalimu Mwakasege, mbona yeye haongei, watu wanatekwa, yeye yuko kimya. Sio eneo lake. Sio eneo lake, ambaye kwenye eneo lake, yeye ni mwalimu. So atakemea vya kwenye eneo lake kwa sababu inamhusu. Haumii watu kutekwa, anaumia. Lakini kichofanya mjue wewe sio kukemea watu kutekwa, ni anafundisha. Swala la pili muhimu ni hilo. Kwa nini niko hapa? Jiulize, ni mwaka wa pili huu nafanya biashara hii hii. Yaani nilichobadilisha ni shati tu. Tukiachilia mbali kodi ya nyumba naolipa, nilichobadilisha ni nini sasa jamani? Ni mapazia tu. Eti miaka miwili nilichobadilisha ni nilichofanikiwa kufanya ni mashati mawili mapya nilionunua. Kwani niko hapa? Kwani niko hapa? Mbona nimekwamia hapa? Shida ni nini? Ni maswali najiuliza. Maswali haya yana define maisha yako kamili. Mhubiri 12:13. Mhubiri 12:13. Ili somo nitaendelea nalo wakati mwingine kwa kwenda ndani zaidi, part 2. Huu ni mwanzo tu. Mhubiri 12:13. Ndiyo. Ndiyo. Nawe. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu. Yaani imagine unafaa kuambiwa mche Mungu nao uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. So mtu yote astawi anapaswa vitu vingapi? Viwili. Mche Mungu. Cha pili, shika nini? Amri zake. Amekwambia omba upako? Mche Mungu.
Shika amri zake, ndio chanzo chako. Ukimuuliza Baba, kwa nini umeleta hapa? Atakwambia why am I here? Kwa nini niko hapa? Why am I here? Apostle, kwa nini huko Mwanza saa hii? Unadhani huko hapa kwa ni mistake? Mungu alijua uko hapa kwa sababu. Uko hapa kwa sababu. Tumeshindwa kuanza huduma kwa sababu hatujajiuliza haya maswali. Mimi ni nani? Ukishajua wewe ni nani utatulia. Natokea wapi? Chanzo changu ni nani? Watu wa aina ya chanzo changu wanafanyaga nini? Alafu cha tatu, kwa nini niko hapa? Hiyo kwa nini niko hapa ndio purpose ya life. Yaani ndio purpose, kusudi la maisha. Kwa nini niko hapa? Niko hapa ili nitimize nini? Kwa nini nimefungua biashara? Lengo langu hasa ni nini? Ni ajabu kwamba kuna mtu ana biashara, ila muulize lengo lako ni nini, atakwambia nishike hela. Hiyo biashara haiwezi kuendelea. Lazima na malengo. Na nimefungua biashara inisaidie kujenga nyumba, inisaidie kumiliki kile na kile, nikamilishe kile na kile na kile. Na ndio maana ukiona havikamiliki utajiuliza nafanyaje vikamilike? Haleluya. Haleluya. Haujaletwa duniani ushindane. Umeletwa ukimbie mbio zako. Ndio maana Mtume Paulo anasema hivi, nimevipiga mwendo wa kwake. Hashindani na mtu. Kwa lugha nyepesi ningekuwa naongea kimombo ningesema you are not brought here to compete. Hujaletwa ushindane. You were brought here to complete the assignment or the mission. Hujaletwa ushindane, umeletwa ukamilishe kusudi fulani. Na anayejua kwa nini uko hapa ni mwenye matumizi na wewe. Nani mwenye matumizi na wewe? Aliyekuleta, hujajileta. Hebu waza asubuhi Mungu akiwapa watu pumzi ya kuamka, ile state, ile wake up, ile ya uwezo wa kuamka kutoka ndotoni, hajakusahau. Eti amekukumbuka na wewe. Alafu unatokea huko nje, anatokea mtu mmoja tu anakuambia huendi popote, na unaamini huendi popote. Wakati chanzo chako amekupa pumzi ya uhai, akijua kabisa unastahili kuendelea kuishi. Niliwahi kukutana na mtumishi Mungu mmoja akaniambia, Dennis, kwa mtindo huu wa injili unaenda nao wa kuwafokea watu na kuwaambia tu waombee, wajiombee wenyewe, na kuhakikishia hautasikika popote, hata redio ukienda utakosa hela za kulipia redio. Nikamwambia kwa nikamwambia watu wanataka faraja, waambie njoo nikuombee. Hivi ninavyoongea hana kanisa. Alijenga mara ya kwanza likabomoka. Mara ya pili ikabomoka tena akaacha. Mara ya tatu akawafuata washirika wale walikuwa wanaongoza, tayari wako kwenye makanisa mengine. Akaanza kuambia Mungu amenituma mniwezeshe tujenge kanisa. Wakamjibu majibu mabaya, akaja kutafuta msaada kwangu. Jibu la kwanza mmoja alimwambia, ungekuwa na Mungu wa kweli angekuambia kwa nini kila kanisa unalojenga linadondoka. Wiki nilisikia shuhuda ya wafanyabiashara watatu ambao walimfukuza kijana mmoja alikuwa anahubiri Injili maeneo ya Njombe Njombe huko. Walipigwa mapigo wote wote watatu. Kila mtu alikuwa anahubiri tu Injili anaondoka zake, anahubiri Injili anaondoka zake, wakasema wanatupigia kelele, wakamtimua pale. Baada ya muda duka la mmoja likaungua, nyumba ikaungua, wa pili naye kichaa ghafla, wa tatu naye akawa anafuatwa na watu, bwana wewe tengeneza, mtoto jamaa, tafuta kila kona, duka hajapatikana, kila kona duka hajapatikana. Kumbe alikuwa ni Mungu kwa njia ya mwanadamu. Mama ambaye alikuwa anafurahia yule kijana kuwepo pale anampa sadaka, akiulizwa mama umemtoa wapi? Anasema mimi sijui, alikuwa anapita tu pale nyumbani. Nikamwambia huyu unakuja kuhubiri pale. Imagine jamaa alikuwa anahubiri, wakamfukuza, akamwambia unatupigia kelele. Wamepigana na chanzo. Duka limeungua, nyumbani pameungua, mmoja amekuwa kichaa, mwingine anakonda kila leo bila sababu, stress, hajui nini kinakuja mbele yake. Si ndio? So usikubali maneno ya watu yakuvunje moyo. Umekusudia kufanya kitu, hakikisha tu na chanzo chako. Amekupa amani ya moyo, nenda kafanye. Kuna kitu Mungu ametupatia wanadamu wote, kasoro wale ambao wamekufa, yani dhamira zao zimekufa. Mtu akikudanganya, kuna instinct huko ndani inakwambia jamaa anadanganya. Unafika kitu fulani. Hata kama usimwambie, unajua huo ni uongo. Kuna namna una feel. So Mungu akikusemesha kitu kwamba, au ukipata maono fulani, kama ni ya Mungu, unajua kama wewe ni mtu wa Mungu, unajua hiki ni Mungu ananipa. Kuna amani ya moyo, na hiyo ni bora kuliko chochote. Amen. Swali la nne. Hili ni muhimu sana. Nimekuambia hii ndio njia nyepesi ya kujua kusudi lako la maisha. Jambo la nne la muhimu ni hili.
Hivi naweza kufanya nini? Jiulize hili swali. Hivi naweza kufanya nini? Jiulize wewe, naweza kufanya nini? Jambo gani ambalo naweza nikalifanya bila kutumia nguvu? Naweza kufanya nini? Jiulize hapo ulipo, hata wewe sasa hivi unavyoongea. Hivi mimi ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya afu nakifurahia? Ni jambo gani ambalo naweza nikalifanya afu nikalifurahia? Ni jambo gani? Mimi naambia kila siku hapa, maisha yangu mimi ni huduma. Hata unipe shilingi ngapi siachi. Hata unipe hela zote unazojua wewe. Ukiniambia niache kazi ya Mungu siachi. Bora baki na hela zako. Kwa sababu this is what I'm enjoying doing. Hiki tunafurahia kukifanya. Napata mshahara, sipati mshahara kutokea hapa, lakini I'm happy. Na duniani kumbuka watu wanatafuta nini? Amani ya moyo. Unajua kuona mwanamke anaacha tajiri anamfuata bodaboda ambaye hana chochote. Wapo, anatafuta nini kule? Amani. Amani.